Kuna mtu unaota ndoto mbaya na umekuwa na hofu kwa ndoto hizo. Ndoto zako nyingi ni ndoto za mauti, kuwaota watu waliokufa au wewe mwenyewe kuona uko kwenye hatari ya kifo, na hali hii imekukosesha amani. Wakati mwingine unawaza ni kwa nini unayapitia haya. Karibu kwenye maombi ya kukemea roho ya mauti. Kitabu cha kusimamia katika maombi haya ni Zaburi 18 mstari wa 4 na kuendelea. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabiri, na katika shida yangu nalimwita Bwana. Ukiwa unapitia changamoto ngumu au situation ngumu ya kimaisha, nguvu ya kuomba huwa inapungua, hivyo unahitaji watu wa kuweza kukubeba. Mimi leo nimeamua nisimame nawe katika maombi haya, nikubebe. Mungu akutetee katika hayo. Muda huu unanisikia, vitu vyako vinakufa, vitu vyako vinanyang'anywa, vitu vyako vinaibiwa, hata kile ambacho ulikitegemea nacho kinaondoka, nacho kinapotea. Unasema Mungu kuna nini? Wakati mwingine Mungu amekuwa akikuotesha ndoto kama kuna vitu vyako vinapotea, kama kuna vitu vyako vinaibiwa. Mwingine unaota ndoto unaibiwa ndala, ndala inapotea, au kiatu chako kinapotea, au kitu chako cha msingi cha muhimu kinapotea kwenye ndoto. Na wakati mwingine unasema hii inakuwaje? Kuna vitu vyako vya muhimu vya msingi katika ulimwengu wa mwili pia vinapotea. Unasema Mungu, mbona nimekuwa kwenye wakati mgumu kiasi hiki? Mwingine unaumwa, lakini kila ukipata usingizi unaona jeneza mbele yako, unaona mauti, unaona kama umekufa na watu wanalia kwa ajili yako. Maombi ya leo yanaenda kuondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine unasema nikilala naona wapendwa wangu waliokufa zamani wananiita kwa njia ya ndoto, wananiambia njoo, wanataka tushiriki vyakula, na kila nikitaka nile nashtuka. Nasema hiyo ni roho ya giza ambayo inataka upate mauti kwenye jambo fulani, au mwili kabisa kupata mauti. Ninaikataa kwako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la msingi, nataka kwanza ukiri uzima. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa maana hiyo mauti na uzima uko ndani ya kinywa chako. Unakiri nini? Unajionaje? Unajitamkia nini? Leo nataka ujitamkie kuwa hautakufa. Nataka ujitamkie uzima, ujitamkie ushindi. Hata kama kuna vitu vyako vinakufa, kuna mambo yako yanakufa, lakini leo nenda katabiri uzima. Leo nenda katamke uzima kwa jina la Yesu. Inua mkono wako mmoja juu kwa imani na unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeinua imani yangu, ninakataa kila roho za mauti kwangu katika jina la Yesu Kristo. Roho za mauti kwenye familia nazikemea na kuzikataa kwa jina la Yesu. Mimi sitakufa, wala familia yangu haitateketea, wala vitu vyangu havitapotea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mauti iliyo mbele yangu naiharibu kwa jina la Yesu Kristo, naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mauti, ninakukataa na nguvu zako na kazi zako, haribiwa kwa jina la Yesu. Ninakukataa, ninakukemea, niachie. Mimi sio wako wala sio wenu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nakataa mauti kwenye vitu vyangu, kwenye mali zangu, kwenye nguvu zangu, kwa jina la Yesu Kristo. Sitakufa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa naenda kukuombea. Bwana Mungu, nasema asante kwa kuniunganisha na mtu huyu. Naomba msamehe kama kuna mahali alikosea kwa namna yote ile, natubu kwa ajili yake. Naomba Bwana umrehemu, umtakase kwa jina la Yesu. Nje hapo Bwana, naenda kile kinyume na roho za giza, ile roho ya mshtaki, ile roho ya mauti ambayo iko mbele yake, na ikataa kwa jina la Yesu Kristo, na ivunja mauti mbele yako. Ewe pepo mauti, toka, lipuka. Kila aliyekutuma nampiga huko kwa aliko. Navunja vikao vya giza, navunja vikao vya uchawi na uganga, navunja vikao vya mizimu, na viharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila wanaokuita katika ulimwengu wa roho, kila mauti kwenye vitu vyako naiondoa kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya Mungu inapita ndani yako, inapita ndani ya mwili huo, inapita ndani ya mwili huo, inaondoa kila roho ya mauti, kila nyama za kichawi walizokulisha, vyakula vya kipepo na vitapisha na kuviondoa, vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, haijalishi uko mazingira gani, haijalishi uko wapi, hii simu na hiyo njia ya sauti unayosikia na igeuza kuwa madhabahu ya Bwana. Ipitishe moto kwenye sikio zako, ipitishe moto kwenye mwili wako, ipitishe moto kwenye hayo magonjwa, yaharibiwe kwa jina la Yesu, yayeyuke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya ndoto mbaya toka kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya mauti, ondoka kwa jina la Yesu. Nalivunja hilo pepo mauti, toka kwa jina la Yesu. Nakataa Hiyo mauti mbele yako, nakataa hiyo mauti kwenye familia, iwaachie kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kila tarehe za giza zilizopangwa kwa ajili yako, kila miezi iliyopangwa mbele yako ya giza na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila taarifa mbaya nazifuta kwa jina la Yesu. Toka roho ya hofu ya mauti, toka roho ya makaburi, toka roho ya majeneza, toka roho ya wafu, toka kwa jina la Yesu. Naharibu hizo kazi za giza, naharibu hizo ndoto za kichawi, roho ya kukabwa usiku, roho ya kuonewa, roho ya kupelekwa kwenye vilinge vya giza, roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuibiwa vitu vyako, na iondoa kwa jina la Yesu. Kila aliyeiba chochote akarejeshe kwa jina la Yesu. Chochote kilichonyang'anywa, chochote kilichoibwa, na kirejesha ndani yako, na kirejesha ndani yako, na kirejesha ndani yako, na kirejesha ndani yako. Utajiri wako, heshima yako, kibali chako, watoto wako, afya yako irejee kwa jina la Yesu Kristo. Mauti toka, toka kwa moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo, hiyo inashuka, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hivyo vinateketea. Panda, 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 chemka, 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 ondoka, chemka, ondoka, chemka, ondoka, chemka, ondoka, toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Alipiwa kwa jina la Yesu, alipiwa kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti, hivyo vikao vya giza, vilinge vya kipepo vya huko kijijini, vya huko kwenye giza, nasema viharibiwe kwa jina la Yesu. Vya makabila, vya ukoo wenu, hao wanaowafuatilia waharibiwe kwa jina la Yesu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Nguvu ya bahari na iharibu, nguvu ya giza na iharibu. Hao wanaotumia mamlaka za kipepo waharibiwe kwa jina la Yesu. Navunja kila kazi zao, ziharibiwe katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea amani, pokea kibali, pokea ulinzi. Nenda kaishi sawa na makusudi ya Mungu na usife kwa jina la Yesu Kristo kwa makusudi ya giza. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima, pokea neema na kibali cha kimungu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya. Unatamani uendelee kuhudumiwa nami katika maombi kila ninapotoa. Unasema, mtumishi wa Mungu ninampataje? Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp ya Tanzania inaonekana kwenye skrini yako. Jambo la muhimu, anza na alama ya kujumlisha hiyo 255 na namba inayoendelea. Lakini kama uko Tanzania, wewe anza tu na 07, iandike namba kama inavyoonekana hapo. Lakini pia ukitaka ujihudumie mwenyewe kwa vipindi ambavyo vilishapita, ingia YouTube, andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika maombezi ya Pastor Godwin Ndelwa, utapata maombi mengi na mafundisho mengi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.